La Ramadhani Kayoko. Tunaamini kuna baadhi ya watu hususan watani zetu wanaamini sababu za kufungiwa kwa Kayoko ni kwa sababu Simba ilifungwa kwenye mchezo wa msimu huu raundi ya kwanza. Tunaamini kwamba mchezo wa Ramadhani Kayoko alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira kwenye ule mchezo. Tunaweza tukakubaliana kwa sababu kuna maamuzi aliyofanya kwa pande zote mbili hayakuwa rafiki kwenye mpira wa miguu. Lakini kama sisi wana Yanga, kama baadhi ya wadau wa mpira wanahoji Simba Sport Club inapendelewa na waamuzi, tuamue tusimame kwenye uhalisia. Ni timu gani kutoka Tanzania hususan Yanga na Simba hainufaiki na maamuzi ya mwamuzi? Mimi naamini kwa maoni yangu madogo, kwa upeo wangu mdogo, Yanga na Simba zinanufaika na maamuzi 30% kwenye ligi yetu.
Tema cheche.
Na mimi naamini Yanga na Simba zinachangia kwa kiasi kikubwa sana timu nyingine kutoka mikoani zisionekane sio kitu kwenye ligi yetu. Niliwahi kuangalia mechi moja Azam dhidi ya Pamba, George Mpole anafunga goli dakika 89. Amefunga goli ilikuwa clear kabisa, lakini mwamuzi Tatu Malogo aliamua kukataa lile goli. Tukio lilifanyika ndani ya 18, Tatu Malogo analitoa eneo analipeleka nje ya 18. Tafsiri yake ni nini? Ameona bora Pamba apate faulu kuliko kupata penalty. Lakini nimemwona pia afisa habari wetu wa klabu ya Yanga ametoa mgogoro mlolongo mrefu kwenye page. Mimi nafurahia sana alivyopambana kuhusiana na swala la uamuzi. Lakini kabla sisi, imani yetu ya dini inasema kabla ya kutaja aibu za mwenzako, taja aibu za kwetu. Nani hajaona kwamba Ibrahim Bacca alipata goli la mkono kwenye mechi ya nani? Ya nani? Sikosea ile mechi. Mechi ya nani? Prison. Ibrahim Bacca alifunga goli la mkono. Lakini pia Ally Kamwe anapaswa kwenda kuangalia mechi ya Dodoma na Yanga. Prince Dube aliamua kudaivu akamshawishi Ahmed Arajiga akapewa penalti. Kama ninavyokubaliana, penalti ya Tabora dhidi ya Simba haikuwa penalti halali. Basi naweza nikasema penalti ya Dodoma na goli la Ibrahim Bacca pia halikuwa goli halali. Kwa hiyo nimemwomba sana afisa habari wa klabu yetu, licha ya kutupambania sisi, lakini pia anapaswa kuvipambania vilabu vyote vya mpira Tanzania. Tunaona vilabu, mfano timu kama Singida Black Stars imefanya usajili mkubwa sana, lakini pia tumeona mwamuzi aliochezesha dhidi ya Simba kwa namna moja aliwanufaisha sana Simba, kwa sababu Singida alikuwa akifika eneo la hatari mwamuzi analazimisha kuwa ni offside. Lakini pia ilikuwa kuna vifirimbi vya ajabu ajabu sana. Na moja tukio ambalo nyinyi wana Clouds FM mnalishuhudia ni tukio ambalo Maruf Tchakei alipiga mkono, Abdulrazak Hamza akatoa mpira, ulikuwa ni kona, akamfuata mwamuzi, mwamuzi akalazimisha kumpa yellow card. Sisi kama wadau wa mpira hatufurahishwi Simba anavyobebwa. Sisi kama wadau wa mpira hatufurahishwi namna Yanga pia anavyofunaika na uamuzi. Sawa? Lazima tukae kwa ajili ya kutengeneza mpira wa Tanzania. Nikawapongeza sana Simba Sports Club. Wamecheza vizuri sana, wamepambana 90, wameshinda goli 3, wana nafasi ya kujivunia. Na moja ya kujivunia, sikujua nani anaongoza ligi, lakini naona mpaka sasa Simba ndio anafanyaje?
Anaongoza ligi.
Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana Simba kuongoza ligi ambayo ina timu bora sana msimu huu.
Simba Sports.
Wamecheza vizuri.
Tumzungumzie Leonel Christian Ateba, bao 2 zinamfanya afikishe goli 7 juu ya Elvis Rupia, ana goli 8. Hiyo za ufungaji bora msimu huu mnazionaje? Goli 8 kwa Elvis Rupia, lakini goli 7 unapokuja hautoacha kumtaja mtu kama Mzize, mtu kama Pacome, lakini pia vile vile mtu kama Leonel Christian Ateba, bila kumsahau Jean Charles Ahoua.
Wapo wengi wenye goli, lakini lazima pia nimpongeze Ateba kwa kuwa jana alifunga goli 2. Nampongeza sana kwa hilo. Unajua mpira huu ni kila mtu ana la kwake kuhusiana na mpira. Lakini kwangu mimi Ateba ni kitu cha kumpongeza sana. Funga goli 2 kwenye mechi ngumu kama ile. Funga goli 2 ushindani kama ule, si kila mchezaji anaweza akashinda. Unapomzungumzia Tabora, Tabora ni miongoni mwa timu ambayo imetani sana msimu huu. Mimi kuna mtu aliniuliza ipi timu bora kwako wewe? Mimi nikamtajia timu bora kwangu mimi ni Tabora mzunguko wa kwanza. Moja, amemfunga bingwa mtetezi ambaye ni Yanga. Lakini pia amekwenda kuifunga timu yenye ushindani kama Azam FC. Vile vile pia ameifunga timu yenye uwiano mzuri KMC. Ukiangalia hapa kwenye takwimu, Tabora amefanikiwa kumfunga Yanga, Tabora amefanikiwa kumfunga nani?
Azam. Lakini ukienda kwa Yanga amefanikiwa Simba, lakini amefanikiwa kumfunga nani? Azam. Hesabu zinakwenda vizuri.
Hem, twende vizuri, zote sawa. Mimi sijakupata. Mimi
Nimesema kwangu mimi ukiniuliza ipi timu bora kwenye mzunguko wa kwanza, mimi nilikuwa naizungumza moja, amemfunga Yanga, lakini pia ndio timu ambayo pia amefanya kumfunga nani? Azam. Azam ameifunga Yanga lakini ameshindwa kumfunga nani? Simba. Azam amemfunga Yanga lakini ameshindwa kumfunga Tabora. Tabora ameweza kumfunga Yanga, Tabora ameweza kumfunga Azam. Lakini Tabora pekee amefungwa na Simba mara mbili. Kwa hiyo kwangu mimi ukimuondoa Simba, kwangu mimi Tabora ni timu mzunguko wa kwanza.
Tabora
Ni timu bora mzunguko wa kwanza.
So Yanga
Wewe umesema. Wewe ndio umesema. Lakini kwangu mimi Tabora ni timu nzuri, wamecheza vizuri sana jana, isipokuwa ubora wa Simba, quality ya wachezaji wao umekwenda kuamua mechi dakika 90, Simba anashinda na kwenda kwenye kilele. Ni jambo la kumpongeza sana Simba.
anazidi kuingia katika mchezo na anazidi kuongeza idadi ya clean sheet katika kila mchezo. Musa Kamara Pin Pin. Na performance ambayo ameonyesha jana na ukiacha saves ambazo amezifanya katika mchezo wa jana, ni dhahiri shahiri unaweza ukampongeza katika kila alichokifanya.
Niliwahi kuzungumza hili jambo, lakini kuna baadhi ya watu hawakunielewa. Mmoja ya mchezaji ambaye amekuja kutoa changamoto kwenye eneo la goalkeeper basi ni Kamara. Na nitaona jambo la ajabu sana kama ikitokea Kamara atachaguliwa goalkeeper bora wa msimu huu.
Utaona?
kama
Utaona?
Jambo la ajabu sana. Unajua wakati Diarra anachaguliwa goalkeeper bora, hakuna mtu aloshangaa kwa namna alivyocheza, kwa namna alivyoisaidia timu. Lakini nenda kamwangalie Kamara mpaka ana kama 13 kwa sikosei. Nani mwenye clean sheet nyingi zaidi ya huyo?
hamna Kamara peke yake
Ni yeye peke yake.
Kwa hiyo mnakubaliana ligi yetu.
Amemzidi Diarra.
Wewe umesema. Nime Kamara. Sikutaka kumtaja mtu mwingine, nimesema nani? Kamara.
Lakini sinauliza makipa wapo wengi.
Na makipa wako wengi, kwa nini lazima utaje goalkeeper?
Hebu tufananishe kitu kimoja.
Muda ni mchache sana.
Dakika kadhaa tu. Kitu gani ambacho Kamara anacho lakini Diarra pia ana? Lakini kuna kitu gani ambacho Diarra anamzidi Musa Kamara Pin Pin? Lakini pia vile vile ni kitu gani ambacho unakihisi kabisa unakiona Diarra ameachwa mbali sana na Musa Kamara Pin Pin?
Kamara ana clean sheet nyingi. Hii ndio kitu ambacho nakiona. Lakini pia Kamara ameruhusu goli chache kama sikosei. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikaika tofauti yake na Diarra. Lakini the way wote ni magolikipa bora. Ila lazima ukubali kwamba mpira ni mchezo wa namba. Kwenye namba unamuona kabisa Kamara ana namba nyingi sana kuliko goalkeeper mwingine ligi yote. Kwa hiyo kwangu mimi hata nikimpa tuzo ya kuwa goalkeeper bora kabla ya ligi kuisha haitakuwa dhambi.
ni bora kuliko Diarra.
Wewe umesema, nimesema Kamara ni goalkeeper mpaka sasa ni goalkeeper bora.
Umesema kwenye ligi yetu,
Makipa hapo wengi. Kuna Diarra, kuna Kamara, kuna goalkeeper wa Azamu, makipa wengi.
wewe umesema kwenye ligi yetu.
Shida yenu nyie, utofauti wenu lazima muutoe kwa Yanga na Simba. Lakini makipa wako wengi na makipa wote wanastahili kuwa wachezaji bora, lakini kila mtu ana zama zake. Kila kipa na kipindi chake. Kipindi hiki kwa mtazamo wangu mimi nimeona Kamara ana uwezo kuliko goalkeeper mwingine.
Na mnukuu Chalamanda, golikipa wa Kagera Sugar, alisema kwake yeye screen protector ni bora, alimweka Kamara ni golikipa namba 4.
Muda ni mchache sana. Ya ni mtazamo wake. Lakini kipa anapimwa kwa namba zake. Namba za Kamara ziko juu kuliko za Manda. Alikuwa na nafasi pia kujilinganisha na nani? Na Kamara. Lakini yeye Chalamanda pia alikuwa na nafasi ya kujilinganisha na nani? Na Diarra. Usimchukue mtu ukaenda kumfananisha na mtu mwingine wakati wewe mwenyewe unaweza kufanyaje wa kushindana naye. Nisiseme sana kutoka muda hauruhusu sana.
Mimi naomba nimalize swali langu la mwisho tu Mimi swali langu la mwisho ni hili.
Ila kwangu mimi goalkeeper bora mpaka sasa ni Kamara. Swali la mwisho ni lipi?
Tufanye wewe ndo kocha. Unatamani nikuite kocha? Tufanye wewe ndo kocha. Kwanza nianzie hapo. Nikuite kocha kwa Fadlu Davids, nikuite kocha Cedric Ramovic. Kati ya wawili, nikuite kocha nani? Ni swali langu naelekea kwenye mfano. Kati ya wawili.
Bana, asanteni sana.
Kati ya wawili.
Asanteni sana.
Kati ya wawili ni kati ya wawili. Nataka nimalize tu swali langu.
Unajua nyinyi mnapenda sana maswali ya chokochoko.
Mimi na swali.
Na nyinyi maswali yenu mnataka kutunganisha watu.
Vaa taswira kati ya hao makocha.
Sikiliza, ngoja basi.
Ngoja basi, nyinyi mnataka kutenganisha watu.
Mimi sija.
Leo hii mnakuja mnanipa mimi kwamba mimi ni kocha.
Ndio maana vaa taswira.
Kwamba mimi nichague makocha. Hapo wenye mamlaka kuchagua yupi kocha bora, yupi kocha sio bora.
Mimi sijasema hivyo. Nimekwambia vaa taswira alafu
Wewe unataka nitaje Fadlu au?
sija wewe ni wewe.
Sio ni wewe.
Asanteni sana.
Nataka nirudi kwenye swali langu sasa.
Asanteni sana.
Bado Dossa sijamaliza.
Muda hautoshi.
Okay, basi umevaa ile taswira ya Fadlu ambayo umeisema. Umevaa ile taswira ya Fadlu ambayo umeisema.
Unajua
Tuchukulie mfano. Kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo Dossa tumalize.
muda muda.
Kaa kidogo kwanza Dossa.
Haya, nimekaa dakika moja.
Dakika moja. Nataka nilimalize swali langu. Umeshavaa ule taswira ya wewe ndo kocha Fadlu Davids, si ndio? Swala langu linakwenda hivi. Una kikosi, unakwenda kucheza na Young Africans.
Si ndio timu zipo ngapi?
Musa Kamara Pinpin yuko kwako, Djigui Diarra yuko kwako.
Na sote sisi na makocha. Sasa wewe upo ng'ang'ania umtaje kocha wewe fulani na fulani.
Nani akaanze dhidi ya Yanga?
Mchezaji anapata nafasi kutokana na mazoezi ya siku husika. Kama ikitokea Kamara amefanya vizuri mazoezini, nitaondoka na Kamara. Lakini pia kama ikitokea Diarra amefanya vizuri mazoezini siku hiyo, nitaondoka na nani? Na Kamara. Lakini nataka niwaambie tu jambo la mwisho. Sisi ambao kidogo tunajua mpira, tunafahamu kwamba football ni mchezo wa namba. Sawa? Football ni mchezo wa nini? Namba za Kamara ziko juu zaidi kuliko goalkeeper mwingine yoyote. Na mara nyingi goalkeeper anachaguliwa kutokana na performance yake na namba zake. Ningeondoka na Kamara.